Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Shija Bunala, ni mwalimu wa shule ya msingi Mashekulo. Uzoefu wangu wa kufundisha na miaka 3. Nafundisha hisabati na English darasa la 4. Changamoto inayosumbua kwa watoto kwanza ni jamii yenyewe. Jamii haiweki kipaumbele swala la hedhi. Kwa hiyo watoto wetu hawa wa shule wanaingia kwenye hedhi lakini hawana vifaa vitendea kazi vya kujistiri. Na jamii, mzazi, mlezi hana habari hiyo. Kwa hiyo inatokea mtoto humuoni shule, hajaja shule. Kumbe kwa sababu amepata shida ya hedhi na ameona hata kuja, ameona aibu kuja shuleni kutoa taarifa. Kwa hiyo kulikuwa kuna utoro unaendelea. Kwa hiyo kutokana na utoro huo kunakuwa na kushuka kitaaluma kwa watoto. Kabla ya elimu hii iliyotolewa na shirika la Kwa Wazee ilikuwa ni changamoto kubwa. Jamii haina uelewa juu ya masuala ya hedhi. Walimu sio wote tuliokuwa na uelewa juu ya masuala ya hedhi, nikiwemo mimi. Nakumbuka semina iliyofanyika kule Kiamyoro. Kwa kweli nimevutiwa kwanza, kwa sababu hii taaluma ya masuala ya hedhi sikuiwa naijua kwamba natakiwa na mimi ni mhusika na natakiwa niwe karibu na wenzangu wahusika wa hedhi. Kwa hiyo nilikuwa napata shida. Nilikuwa nikiona mtu ana dalili ya hedhi mimi nakuwa mbali naye na wala yani sitaki kumsogelea. Kwa hiyo kabla ya taaluma hii ya masuala ya hedhi nilikuwa niko mbali mno na elimu ya hedhi, lakini baada ya elimu ile mmetufundisha, mkaanza sasa kunisogeza kidogo kidogo kisaikolojia, mkaanza kunileta na mimi kumbe mpaka sasa hivi nimeshafunguka. Kwa kweli sasa hivi nimeshafunguka na naweza kusaidia watoto sasa hapa shuleni na familia yangu pia, naendelea kuwasogelea zaidi tofauti na pale mwanzo. Kwa umuhimu wa masuala ya hedhi kujifunza bado unahitajika sana kwa walimu na walimu wengine, kwa sababu mtoto anapohitaji pedi inapaswa muone mwalimu yeyote aliyepo shule au aliyepo karibu naye. Inawezekana mimi siku hiyo nikawa na dharura, nikawa sipo shule, mtoto amepata hedhi. Sasa asihudumiwe, inabidi ahudumiwe kwa mwalimu yeyote aliyepo. Kwa hiyo ipo haja ya walimu wengine kujifunza, wajue masuala ya hedhi na wao waendelee kuwa karibu na watoto, ili hata kama inapotokea dharura mwalimu mhusika hayupo au walimu wahusika hawapo, wanahudumiwa na mwalimu yeyote yule. Lakini kwa sasa baada ya kupewa ile elimu, tunashirikiana na mwalimu mwenzangu Mwalimu Rajabu, tumeendelea kuwaasa watoto, na isitoshe mimi ni mwalimu wa ushauri na unasihi. Tunawashauri watoto vizuri, unapoingia kwenye kipindi cha hedhi uweje, uwe msafi, utumie vifaa ambavyo tumewezeshwa na shirika kwa wazee. Tuendelee kuwagawia na kuwashauri pia, maana kipindi hicho pia ni kipindi ambacho kinakuwa ni hatari kwa mtoto wa kike, kiasi kwamba asipopata ushauri na unasihi vizuri anaweza akaingia hata akapata mimba. Kwa hiyo natakiwa mtoto tunamdokeza hiki ni kipindi hatari ambacho kinakupa taarifa kwamba usijihusishe na masuala ambayo yanahusia utovu wa kinidhamu. Kwa hiyo tumeendelea hivyo mpaka sasa, tuendelea vizuri, tumeendelea kwa kuwa hapa tuna upungufu wa walimu wa kike, hatuna mwalimu wa kike hata mmoja. Kwa hiyo tunashirikiana na mwalimu mwenzangu, tunabuni njia. Watoto hawa wa mwanzo walikuwa mbali na sisi, tukiwaambia masuala ya hedhi wala wanakuwa mbali na sisi, wanajifanya kama vile hawaingii hedhi. Lakini tukawaza tunafanyaje sasa hawa watoto ili angalau waanze kutusogelea, waanze kuwa karibu na sisi. Tukabuni njia mojawapo kama zifuatazo. Watoto ambao wanaona aibu kuja kuomba pedi hizi taulo za kike, tukatafuta wawakilishi wao. Hao wawakilishi wanatusaidia kutupa taarifa. Wanapotupatia taarifa, sisi tunagawa pedi. Na hizi pedi tumeendelea kuwatunzia siri watoto. Tunawaambia Haina haja ya sisi kujua nani ameingia kwenye siku zake, nani amepata hedhi. Sisi kazi yetu tukishapata taarifa kutoka kwa wawakilishi, tunawapa zile pedi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea kuwa waoga waoga, tunawaleta kwa njia hiyo. Lakini wapo ambao sio waoga ambao wanakuja, kuna namna ambayo tumeshawaambia kwamba mtoto akija kukwambia mwalimu tayari, kwa neno hilo fupi tunaelewa kwamba tayari, kwa maana ya kwamba amepata nini? Hedhi. Kwa hiyo tunawahudumia kwa stari hiyo. Mahudhurio ya watoto hayasuiswi kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi mtoto anajifunza kwa kujiamini. Kuna chumba maalum ambacho tumetenga kwa ajili ya kujihudumia mtu anapopata hedhi akiwa shuleni na hizi pedi. Kwa hiyo mtoto anajifunza na anakuwa na amani, anajua hata kama ikitokea dharura yote nitajihudumia kule kule shuleni, nitaendelea na masomo. Ningekuwa sijapokea mafunzo na mimi ningekuwa mbali na watoto. Yaani na mimi ningekuwa mbali na watoto, hedhi ningeendelea kuiona ni mwiko, haitaki kusogelea mtoto. Yaani mwenye hedhi apambane na hali yake na mimi nakuwa mbali naye, kwa sababu mimi mtoto wa kiume, yeye wa kike. Kwa hiyo yale maswala mwanzoni hivyo kwa nayachukulia ile, yani haitakiwi kabisa kusogelea wala kugusa hivyo vitu. Kwa hiyo wewe ukiona kama ni mtoto wa kiume unaendelea ratiba zako. Lakini kwa sababu nashukuru Mungu kwamba ndio maana tunasema elimu haina mwisho. Kwenye ualimu wangu pia nimeendelea kupata faida. Haya mafunzo mimi yamekuwa ni faida, mafunzo ya ziada, lakini yamenifungua sana, yamenitoa mbali nilikokuwa mpaka sasa hivi nilipo. Yaani ninaona kwamba kumbe vitu, nadhani kwa sababu nadhani ya kuna baadhi ya makabila wanakaba sana, kwa sababu kuna baadhi ya makabila yani hedhi unaambiwa ni kitu hatari sana, sio cha kugusa. Tumefundishwa hivyo kabla sijapata hii taaluma, tumekuwa hivyo tunaambiwa damu ya hedhi sio damu ya kuzoea. Ni damu ambayo sio ya kuzoea. Kwa hiyo tumekuwa hivyo, lakini sasa hivi sasa nimeshaona kumbe ni mtazamo wa kale. Mtazamo wa kale, na sasa kumbe ni vitu vya kawaida. Matarajio yangu kwa sasa, kama ambavyo nimesema hata mwanzo, matarajio yangu cha kwanza, mafunzo haya yasitokee na kupotea, yaendelee kutokea mara kwa mara, ili sisi walimu, najua siko peke yangu, yawezekana wapo na wengine ambao wameathiriwa na masuala ya tamaduni za kale kidogo, wanaogopa damu ya hedhi, wanaogopa nini. Kwa hiyo inapaswa hii mafunzo yawe endelevu ili yaweze jamii kuielimisha zaidi na watoto tulio nao. Mwisho wa siku sasa tutakuwa na wanafunzi bora, tutakuwa na jamii bora ambayo masuala haya itakuwa imeshayaacha. Kabla ya mafunzo, mimi swala hata taulo ya kike kuishika ilikuwa ni hamna.
Yes.
Siwezi kuishika wala siwezi kuisogelea, maana sio ya kwangu. Na ninaamini tu kwamba hii taulo ya kike pengine zikawa na chembe chembe za damu hii, kwa hiyo hamna. Kwa hiyo kabla ya mafunzo, lakini baada ya mafunzo mtazamo wangu ukabadilishwa, nikaelezwa vitu vingi, lakini mojawapo niliambiwa kwamba taulo ya kike mojawapo na mimi ni mshiriki, na mimi ni sehemu ya nini, ya kuwasaidia wanaopata hedhi. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuingizwa kwenye jukumu sasa la kuwasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimekuja kukamata hiyo pedi kwa kuwa nimeshaelimishwa, nikaona sasa jambo la furaha sana, kwa sababu nikaona kama vile ni surprise kwangu. Kwanza sijawahi kukamata, ndio nimekamata. Sasa nikaona ni furaha sasa kwamba kumbe hivi vitu na sisi tunatakiwa tufanyeje, tuelewe jinsi ya kuvitumia kuwasaidia watoto, na ni sehemu na sisi watoto wa kiume ni sehemu, kwa sababu inapofika hatua mtoto wa kike au mwenza wangu ameingia katika siku zake, mimi nikimbagua au nikawa niko mbali naye sana, anaweza akajisikia vibaya. Kwa hiyo kumbe na mimi natakiwa niwe mshiriki ili niongeze furaha kuanzia kwenye familia na hata shuleni pia. Maana sasa shuleni hapa imenilazimu na mimi niwe mfano wa kuwaonyesha watoto kwamba inavaliwa hivi kwa hatua hizi, kwa hatua mpaka kuivaa. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli nimekuwa na mtazamo chanya, ninayo furaha. Mazingira kama ya Mashekulo Ni mazingira ambayo hayafikiki kwa haraka, mazingira ni changamoto sana. Wakati wa masika barabara haipitiki, inalazimika watu tunatumia njia ya maji, natumia mtumbwi, na kwenye mtumbwi humo humo, kumbuka ziwa hili, ziwa Burigi lina viboko wamo. Kwa hiyo unapotumia mtumbwi moja kwa moja ni hatari, ikitokea akatokea kiboko inaweza ukahatarisha afya yako. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru shirika la kwa wazee kwamba pamoja na changamoto hizo, wakati wa masika barabara haipitiki, lakini wanafika. Kama leo hivi masika yanaanza, lakini leo umefika, unaona. Lakini bado vile vile kwamba shirika limekuwa na jicho la tatu kuona kwamba mazingira ambayo yamesahaulika kama ya Mashekulo, shirika linafika, tofauti na mashirika mengine yanaenda mijini. Kwanza mijini familia nyingi kidogo zinakuwa baadhi ya mambo ukale zimeshauacha, lakini huku tunakaa na jamii ambayo inakuwa ni jamii inayofuata tamaduni zile za kale kidogo. Kwa hiyo baadhi ya mambo bado hayajafutika. Kwa hiyo shirika linapofika mahali kama huku linaendelea na wenyewe kufanyaje, kuielimisha jamii, kuelimisha watoto ambao wanatoka kwenye jamii hiyo ya kale. Kwa hiyo inakuwa ni bora zaidi kutoa elimu kwenye mazingira ambayo yamesahaulika kuliko mjini. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana shirika kwa wazee kwa kujitoa kwa njia yoyote ile hadi kutufikia hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba hata wakati mwingine ikitokea kuna mradi mwingine wa kuweza kuielimisha jamii au kutuongezea walimu. Tunasema elimu haina mwisho, kutuongezea elimu nyingine hata ya kijamii ya masuala haya ya hedhi na mengine zaidi.
Yes.
Tunawakaribisha sana, kwa sababu watakuwa wamekomboa jamii kubwa ambayo pengine imesahaulika,
Asante sana.